Asante sana. Nipo mimi hapa Selemani Jeremia pamoja na ndugu Michael James, na ni muda mzuri wa kuweza kusikiliza vyema masomo ya utume pamoja na somo la ukuzaji. Basi kabla ya yote tuombe. Ushukuriwe Baba yetu katika mahali pa juu mbinguni. Asante Baba kwa wema na ulinzi wako. Tazama Baba, ni kipindi cha programu ya shule Sabato sehemu ya kwanza, tunakuomba utumike pamoja nasi. Roho yako Mtakatifu atuongoze na kutufundisha, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Basi asante. Muda huu tutaenda kusikiliza somo la utume ya Sabato iliyoweza kupita. Basi na ambaye anatuletea somo hili ni ndugu yetu Jeremia. Basi karibu.
Asante sana ndugu Michael James. Somo la nchi za mbali au somo la utume la wiki iliyopita ambalo lilikuwa nasema fursa ya mwisho ya wokovu. Fursa ya mwisho ya wokovu, somo ambalo linatoka nchi moja ya Thailand na ambalo limesimuliwa na mtumishi mmoja World. Linaanza kwa kusema tulisimuliwa kisa cha World, jinsi Mungu alivyomsaidia Mungu kumheshimu mama yake. World ombi lake kuu lilikuwa ni kupata fursa ya mwisho wa wokovu. Japokuwa alihudhuria mikutano mbalimbali ya kujifunza Biblia, lakini hakufaidika kitu chochote na hiyo mikutano, kwa sababu tangia utotoni alikuwa hajifunzi Biblia. Japo tangia utotoni amelelewa katika familia ya Kiadventista na alikuwa akihudhuria kila Sabato kanisani, lakini hakuweza kuelewa kitu chochote kuhusu mafundisho ya Biblia. World anasema ya kwamba baada ya muda alipata mchumba ambaye sio Mwadventista, lakini baadaye alijiuliza, nimefanya makosa mbele za Mwenyezi Mungu. Ndipo akasema kwamba natakiwa niipiganie hii fursa ya mwisho wa wokovu, la sivyo nisipoipata nitakuwa nimeikoswa milele. World alipata tena likizo ya wiki mbili, akaweza kwenda akahudhuria katika mafundisho ya Biblia katika nchi moja huko Thailand. Ndipo alipoenda kujifunza, lakini hakuelewa kitu chochote. Kitu ambacho alitoka nacho, alipata ujumbe kutoka katika kitabu cha Ezekieli 37 na ile fungu la 4 hadi la 5. Toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Njozi ya mifupa hii ilimfundisha kwamba uamsho wa kweli unatokana na kulisikia neno la Mungu, una uwepo wa pumzi yake, yani Roho Mtakatifu. Pia World alipotoka katika hiyo semina alirudi nyumbani, na aliporudi nyumbani baadaye alirejea shuleni ambapo alikuwa akifundishia wanafunzi wa shule ya chekechea. Baada ya muda aliandaa programu ya muziki, kwa sababu yeye alikuwa ni mwalimu wa muziki pale shuleni. Aliandaa programu ya muziki mmoja wa kidunia, ndipo alipowapelekea wanafunzi wake. Lakini baadhi ya wanafunzi wawili ambayo ni Lucas na Esan waliziba masikio yao ili wasiweze kusikiliza muziki. Lakini baada ya kuisha kipindi hicho, Waldi aliwafuata na kuwauliza, kwa nini leo hamkushiriki vyema katika hiki kipindi cha muziki? Ndipo hao watoto walimwambia, hatukushiriki vyema kwa sababu sisi ni Wakristo, hatupaswi kusikiliza muziki ya kidunia. Waldi alijiuliza sana, ni kwa nini mimi sijafanya fursa ya mwisho ya wokovu kwa Mungu wangu, kwa sababu hawa watoto wadogo wanamjua Mungu na kumtambua katika maisha yao. Ndipo alipohudhuria tena katika semina ya Biblia, kitu ambacho alienda kujifunza kule, wakina Danieli hawakufuata sheria za Nebukadneza, ndipo walipofuata Mungu katika maisha yake. Lakini na yeye alisema ya kwamba basi natakiwa na mimi niandike barua ya kujiuzulu katika shule ambayo nafundishia, kwa sababu kile kitu ambacho nakifundisha hakiwafundishi watoto mapenzi ya Mungu. Ndipo alipoandika barua akafanikisha kujiuzulu katika ile shule ambayo alikuwa akifundisha. Ndipo tena kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na msaada wa Mungu alipata kuajiliwa katika shule ya Kiadventista huko Thailand, na akaendelea kufanya kazi huko Thailand. Ndipo anaposema World ya kwamba anashukuru sana kwa mapenzi ya Mungu kwa sababu alimsaidia kwa kile ambacho alikuwa anakipigania katika maisha yake. Kitu ambacho tunatakiwa tujifunze katika hiki kisa, kuitii sauti ya Mungu.
Tunaona World jinsi alivyoitii sauti ya Mungu. Japokuwa alipata changamoto mbalimbali, lakini alizidi kuipigania imani yake. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania 7 na ile 4 fungu la 7 anasema, leo kama utaisikia sauti yake, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mungu anasema nenda kafanye kazi shambani mwangu, kamwe usikatae wito. Sio salama kuchelewa kutii. Unapochelewa kutii sio salama. Endapo yaweza kuwa usipate fursa nyingine ya kupokea mwaliko huu. Kwa hiyo sio salama kuchelewa kutii. Asanteni sana kwa usikivu wenu. Hilo ndio lilikuwa somo la nchi za mbali, na Mungu awabariki sana.
Basi kwa pamoja tumeweza kusikia somo la utume Sabato iliyoweza kupita. Tumejifunza vitu mbalimbali kutoka katika kisa hiki pamoja na kuweza kutii sauti ya Mungu. Tunapotii sauti ya Mungu kumaanisha kwamba hatujafanya mioyo yetu kuwa migumu.
Ndio.
Basi nashukuru sana.
Asante sana ndugu Michael. Na muda unaofuata sasa hivi ni muda wa somo la ukuziaji. Basi nawaalika wote, na ndugu ambaye anatuletea ni ndugu Michael James. Asanteni sana. Karibu ndugu Michael.
Basi asante. Somo linasema ni wosia wa babu, kwa sababu wote tunajua babu ni nani na wosia manake ni nini. Basi huu wosia wa babu unasema kwamba zamani za kale, kipindi ambapo babu anapotaka kufariki, mara nyingi walikuwa wanajua siku zao ya kwamba zimekaribia. Kwa mara nyingi walikuwa wakiwaita wajukuu zao kuweza kuwapa wosia wa maisha, ni kwa namna gani ambavyo wanatakiwa kuishi. Kwa hiyo babu anapotaka kufariki tu anakusanya wajukuu zake, vitukuu na kila kitu, anapa wosia wa maisha. Mfano, kuna kisa fulani hiki ambacho kuna siku moja babu hivi alitaka siku zake za kuweza kulala zilikaribia, akawaita wajukuu zake na vitukuu na watu wengine. Walipoweza kukusanyika pale, mmoja akamtuma nyuma ya nyumba akalete vijiti, vilikuwa sehemu fulani vilikuwa vimechimbiwa. Yule mjukuu akavileta vile viti, vilikuwa vimefungwa kwenye kamba hivi ya katani. Kwa hiyo kila baba akaanza kumwambia kila mjukuu wake aweze kuvunja vile viti ambavyo vilikuwa vimefungwa. Kwa kila mjukuu na kila kitukuu hakuweza kuvunja vile vijiti. Lakini baada ya hapo yule babu akaweza kufungua vile vijiti. Alipofungua vile vijiti akachukua kimoja kimoja, akamwambia mchukuu wa kwanza, chukua kijiti kimoja uweze kukivunja. Alipochukua kile kijiti akakivunja, cha pili akakivunja, hadi vyote vikavunja. Basi babu yake alikuwa anafundisha vitu gani? Babu yake alikuwa analenga kuwafundisha kwamba wawe na umoja atakapoondoka, ya kwamba watu wote katika familia wawe na umoja, ya kwamba umoja unapokuwepo hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuwatenga, hakuna adui yeyote ambaye anaweza kuwakaribia, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuvunja ule umoja, kama ambavyo vijiti vilikuwa vimefungwa pamoja, lakini hakuna hata mjukuu mmoja ambaye aliweza kuvivunja kwa pamoja. Lakini ile kamba ilipofunguliwa, kijiti kimoja kimoja kikaanza kuvunjika, kumaanisha kwamba umoja unapotawanyika au kusambaratika, kimaanisha kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuendelea, hakuna mafanikio ambayo yanaweza kutokea. Mfano katika kisa katika Biblia, kusoma Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 3, kuna mfalme Daudi ambaye alikaribia kufariki, akampa wosia mtoto wake Suleimani. Tuangalie Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 3, anasema: basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Suleimani mwanawe akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujifanye kuwa mwanaume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako. Kwa hiyo huu ni wosia ambao Daudi aliweza kuutoa kwa Suleimani, ya kwamba katika yote haya uweze kuyashika yaliyo ya Mungu, amri za Mungu na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, kwa amri za Mungu ambazo Musa aliweza kupewa pale mlimani. Kwa hiyo alikuwa anahamasishwa kuzitii zile amri za Mungu, kwa sababu amri za Mungu zipo katika umoja ambao unatakiwa kwamba ukivunja moja umevunja zote, ukikeuka moja umekeuka zote. Kwa hiyo huu ni wosia ambao pia kwa watu wa Mungu tunapewa, kama ambavyo babu aliweza kuwapa wajukuu zake uhosia kwa kuwa na umoja, kama ambavyo tumeona katika maandiko matakatifu amri za Mungu zikiwa na umoja. Pia hili limelengwa katika pia kanisani. Tunayo shule ya Sabato ambayo tunajua ni moyo wa kanisa, ya kwamba ndipo ambapo washiriki tunawalea ambao pia wana udhaifu wa kiroho. Kwa kila kitu kinapatikana pale. Tunayo madarasa yetu ya lesoni ambayo yanajenga umoja, ya kwamba mwenzetu anapotanga mbali tunalo darasa ya kwamba lazima tumrejeshe kanisani, tuwe na umoja. Kwa pia inashauriwa kwamba katika madarasa yetu tuwe na mtu mhamasishaji ambaye atahamasisha darasa kwa ujumla, ya kwamba kuwatembelea nyumbani, kujua shida zao, kutatua migogoro yao. Si huyo tu, lakini yeye amewekwa kama mtu ambaye atakuwa anawaleta watu kwa pamoja. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinashauriwa katika madarasa yetu ya shule Sabato, lazima tufanye hivyo kwamba awepo mtu wa kuweza kuhamasisha umoja, na kwamba mtu wetu kati yetu katika darasa la lesoni anapokuwa na shida tuweze kumfikia, kwa sababu yupo mhamasishaji. Kwa hiyo pia mtu anapouguliwa tuweze kumfikia, anapodhoofika kiroho tuweze kumfikia. Kwa huu ni umoja wa kanisa ambao tukiufanya hakika tutaweza kuzaa matunda. Hakuna hata mmoja ambaye ataweza kurudi nyuma, hakuna mtu ambaye atakuwa ni mzembe katika hatua zote za kiroho. Basi huu ndio mwisho wa somo letu la ukuzaji. Asante.
Asante sana ndugu Michael James, tunashukuru kwa sababu umetuletea vyema kabisa somo la ukuziaji ambalo lilikuwa nasoma linasema kwamba wosia wa babu. Ndugu Michael, umejifunza nini kwenye somo hilo la ukuziaji?
Katika somo la ukuzaji ya kwamba Mungu wetu wa mbinguni anatufundisha hapa kuwa na umoja. Umoja. Na katika umoja huo ni lazima tuweze kutambua kwamba hata Mungu wetu wa mbinguni katika serikali yake yote kuna umoja ambao unafanyika, maana kazi haiwezi kufanyika pasipokuwa nini na umoja.
Ndiyo,
Hata kama kuna mtu mmoja akiwa anafanya kazi ya kwamba akili yake na umoja, ya kwamba imejikita kufanya jambo fulani hadi ifanyaje liweze kutimilika.
na umoja.
Huo ni umoja wa mtu binafsi katika akili na jinsi anavyokuwa anawaza, ya kwamba anapokuwa anafanya jambo hadi litimilike, ya kwamba alikuwa na umoja katika lile jambo. Je, kama ni mtu mmoja ameweza kufanikisha, je, watu wengi hatuwezi kufanikisha? Kwa kanisa la Waadventista Sabato lina vikosi mbalimbali vya lesoni. Hivyo vikosi vinahamasisha umoja. Huo umoja ni kutulinda sisi kiroho. Mmoja anapokuwa anatanga mbali, wanamkumbuka mwenzetu hayupo, yuko wapi, tumfuate, wanamleta. Kwa hiyo najifunza katika wosia wa babu kuwa na umoja. Asante.
Sawa sawa. Kwa hiyo hata kama kanisa tunatakiwa wote tujumuike na tuwe na umoja katika shughuli zote za kanisa.
Basi katika hayo yote ambayo tumeweza kujifunza, somo la ukuzaji na somo la utume, kuna vitu mbalimbali ambavyo tumeweza kuvigusia kama somo la nchi za mbali.
Ndiyo.
Ndio, kuna kitu cha kwanza ambacho uliweza kukisemea kwamba ni lazima tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Hilo unalisemaje kwa ufupi kabisa kwa watu wa Mungu kwamba kufanya mioyo yetu kuwa migumu kukoje?
Sawa sawa. Yaani tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Kwa mfano tunamuona mtumishi wa Mungu Old jinsi alivyopambania wokovu, kwa sababu alipitia changamoto mbalimbali, lakini alizidi kumwomba Mungu amsaidie katika maisha yake, ndipo alipoweza kufanikiwa na akawa mtumishi wa Mungu ambaye anafanya kazi ya Mungu sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Asante. Pia naweza kuongezea juu ya hilo kwamba kufanya mioyo yetu kuwa mgumu, ya kwamba unaposikia tu ile sauti hutaki kuitikia. Ni kama kana kwamba mtoto akiwa nyumbani anaitwa na mama fulani njoo, amesikia lakini haji.
Yuko kinyume.
Ya kwamba ameufanya moyo wake kuwa mgumu, sauti ameshaisikia lakini haji.
Ndiyo.
Ya kwamba anapoitwa eza mama au baba, huwa inafika sehemu mama anakasirika.
Sawa sawa.
Vivyo hivyo Mungu wetu wa mbinguni anapokuwa anatuita kupitia maandiko na tunapoifanya mioyo yetu kuwa migumu, hakika anakuwa na hasira juu yetu. Ndipo maana tunakuwa tunapata shida mbalimbali ambazo zinatukumba katika maisha yetu. Ni kwa sababu tu hatupo tayari kutii ile sauti ya Mungu.
Ndiyo, ndiyo. Ndio maana akasema kwamba sio salama kuchelewa kufanyaje?
Asante.
Kutii.
Tukutii.
Basi hapa ndipo mwisho wa vipindi vyetu hivi vya shule ya Sabato, sehemu ya kwanza, somo la ukuzaji na somo la utume, nikiwa pamoja nami Michael James pamoja na Jeremia Suleiman Jeremia. Basi huu ndio mwisho wa kipindi chetu. Basi tuweze kufumba macho na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa masaa haya mazuri matakatifu, kwa masomo yote mawili ambayo tumeweza kujifunza. Ni vitu ambavyo vinatuhamasisha sisi tuwe na umoja katika maisha yetu. Tunapokuwa tunasikia sauti yako, tusifanye mioyo yetu kwa migumu. Tubariki Bwana tunapoendelea na vipindi.